Yesu makofi na vigelegele. Amina, wakumbukeni. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Ongeza makofi na vigelegele na shangwe. Mliotoa bahasha, sadaka ya Injili, sadaka ya upendo na sadaka zote toka juzi, basi andiko hili likakubebe kwenye maisha yako, likakubebe kwenye maisha yako, likakubebe kwa watoto wako, likakubebe kwenye huduma yako. Jina la Bwana wa Yakobo likuinue katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Naomba ukae, Mungu akubariki.
Eya.
Saka puti.
Mnasimama jamani, kanda ya Mbalizi, mnasimama wachungaji, kanda ya Mbalizi.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kanda yetu ya Mbalizi tunamshukuru Mungu. Tulianza makanisa matatu pale Mbalizi, sasa hivi tuna makanisa 10 pale Mbalizi. Kwa maana hiyo tukaona kwamba tuwe na wazee washauri, maana makanisa yanaongezeka. Kwa hiyo mzee Sefania Ilongo Malongo, sijui Sefania wanani? Aha, Sefania Wilson Mwalimu, maana majina ya Kisafwa mazuri kuyatamka. Huyu ndio mzee wetu na Mwaibagisia ndio wazee wetu wa kutushauri pale Mbalizi. Sasa aongee na yeye sasa.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akina mama juu. Mnajidai kweli, maana mnasema akina mama tunaweza. Na mnaweza kweli. Maana tumekusanyika hapa ni kwa ajili yenu akina mama. Haleluya. Mnatulisha, tunakula, tunakunywa, tutarudi nyumbani tumenenepa kabisa. Mimi nimefurahi sana kwa umoja wetu wa Mbalizi, hatuna wasiwasi, tunaendelea vizuri. Mungu awabariki sana. Sina mengi mkurugenzi.
Bwana asifiwe sana. Tunajifunza mengine ni mageni ambao hatujafundishwa kanisani kwetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru pia. Bwana asifiwe sana. Basi tunawashukuru wachungaji wote kwa mwitikio na kuwahimiza washirika wetu kuwepo katika mkutano huu wa kina mama. Maana bila kuhimiza nyinyi basi tusingekuwa na kundi hili wala mkutano wetu usingefanikiwa. Kwa hiyo mbarikiwe sana wachungaji. Tunashukuru kwa moyo huo wa ushirikiano wa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Basi nimkaribishe mtunza hazina wa idara ya Injili Taifa, kamanda huyo aweze kutusalimia. Karibu. Babubone abandu waka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nayo heshima kubwa sana kuwapa hongera kina mama kwa mkutano huu mzuri.
Umetubariki sana, umeleta heshima kubwa kwa kanisa letu. Asante. Kwa majina naitwa Menard Alois Nziku, ni mchungaji niliyo hapa chini ya kiongozi wangu Richard Mwaswala. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe sana, msogee hapa. Niombe sana kumwombea huyu kamanda. Yuko tayari kuacha biashara zake, yuko tayari kufunga maduka yake kwa ajili ya Injili. Wiki iliyopita mimi nilikuwa Dodoma, lakini yeye alikuwa Singida. Kutoka Singida akaenda Arusha pamoja na makamu askofu. Ana kazi kubwa sana. Mimi nikienda hivi anaenda hivi, alafu tunakutana Yerusalemu hapa. Mungu awabariki sana. Pungiane mikono tena namna hii. Amen. Kwa majina yangu tena naitwa Juliana Amosi Mwakalambile, ni mjumbe kwenye kamati kuu. Nakumbuka wana wa Israeli alipokuwa wamekufa Musa, Mungu akamuinua Joshua. Upako wa Joshua ni mkubwa ambao uliwafikisha wana wa Israeli Kanaani. Tutatembea na upako wa Joshua, hakuna chochote kitasimama mbele zetu. Lazima tufike kule ambako Mungu amekusudia tufike. Mungu awabariki sana. Makofi kwa Yesu. Noni unagusuiga ni heruka sote na makofi gopi. Twende mude. Asante. Karibu. Nani? Tano. Hao ndio watoto wangu wa Malaysia. Neema ya poti shilingi 2000. Kijana anaitwa nani? Alex kutoka kwa katibu wa jimbo kule kwa Mwalimu, shilingi ngapi? 10,000. Makofi kwa Yesu. Siwataje hapo na wachungaji wenu Jobaga ametoka wapi? Kutoka Uyole kwa Mwalimu shilingi 1000. Makofi kwa Yesu. Wachungaji wengine hatujawataja hapo, mchungaji wako hatujamtaja, njoo tumtaje. Kwa mchungaji Furaha Historia kule ng'ambo shilingi 2000. Kwa Mpokigwa nao wanakuja. Kwa mchungaji Mpokigwa wanakuja. Haya, mtolee mama yake shilingi ngapi? Mama 5,000 na yeye 5,000. Makofi kwa Yesu. Simama hapa hapa. Jamani, wewe DJ, taratibu DJ. Kwa mchungaji Mpokigwa ameamka, mnachezeni. Ametoa shilingi 5,000. Mungu akubariki. Karibu sana. Hatuna haraka, twende pole tena. Kwa mchungaji Mpokigwa tena toa elfu ngapi? 2,000. Barikiwa na gauni lako jeupe. Kwa huyu kwa Richard, unamwonaje upako wa Richard huyu? Kwa mchungaji Richard ametoa shilingi 10,000. Mtoto wa katibu wetu Mwanjongo anaishi pale Dar es Salaam, hata mwili wa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Wewe unaishi Dar es Salaam unakonda Dar es Salaam gani? Anaitwa Violet Mwanjongo. Safi, tembea kwa madada, 10,000 ni ndefu. Mchungaji Mwakile kutoka kwa Sauda Nguvile shilingi 2,000 kutoka Mbarali. Chezea wewe. Wasikiaje na huko nje tuna hela. Kwa mchungaji Fodantino sijawaona. Kwa mchungaji Richard Mwaswala shilingi ngapi nani? 5,000. Ubarikiwe na gauni lako zuri. Tembea kwa madada dada. 5,000 ni nyingi sana. Asante DJ. Anakuja Mode huyo namfahamu na umiliki kanisani kwao. Mode. Yaani hizi ndio mbegu za Mwaliambi toka mwanzo. Hawachaji hata siku moja. Shilingi 2,000. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Zikifika nitawaambia zimefika. Kwa mchungaji nani dada? Kwa mchungaji Maiko Kolima. Tumtajengepo. 1,000. Safi sana ameleta. Kwa mchungaji nani? Kwa mchungaji Michael Baribari 2,000. Mpe change. Mpe change. Bado mchungaji Fodotino sijamtaja. Anakuja kwa mchungaji Michael Mwasemele. Nimeshawashika leo leo maana lazima nije kuwatembelea kama mkurugenzi wa idara ya Injili. Kwa hiyo nilikuangalia sana, ulikuwa mbele kidogo. Asante sana. 2,000 kwa mchungaji Mwasemele. 2,000. Kwa mchungaji Kisa Mwasumbi 2,000. Tusimtaje hapo na yeye kwa ajili. Asante sana. Kwa mchungaji na kwa mchungaji Leonard Vyakale 1,000. Tuwataje wachungaji wao. Ni sana mama. Kwa mchungaji nani? Kwa Simon, safi kabisa mama, toka jana nimekuona kwa 2,000. Kwa mchungaji nani? Kwa Mchungaji nani? Kwa mchungaji Kennedy shilingi 1000. Tuko tajengepo na wewe bonge wangu. Kwa marimari bonge 2000. Safi sana. Bado mchungaji Volantino bado sijamtaja. Watu wa kule kule ng'ambo ile. Aha. Jamani, mpaka sasa tuna 250,000. Makofi kwa Yesu. Bado ngapi? Bado ngapi? Bado 80. Kama 80 si watu 8 jamani. Wenye nyekundu zao.
Hivi Mbaki huko kwenye mkutano huu, Mbaki Mwakilema, Ambakisye Mwakilema,
Baki Mwakilema kwa askofu, makamu askofu mkuu, jina lako amelitambua. Karibu. Aha. Subiri, subiri, subiri. Subiri. Subiri, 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 subiri. Mke wa Gwakisa. Omba hela kwa baba, letea. Valentina Msemo kutoka Mbalizi.
Ambakisye Mwakilema ni moja ya nguzo ya taasisi hii.
Dr. Franco anakuja na jambo jipya. Aha.
Asante. Amba, njoo Amba, njoo. Unataka kutii sheria bila shuruti baba. Haleluya. Hawa ni watu ambao tunajivunia kwenye taasisi hii, na tunapomuombea Mungu wetu alimsaidia.
Wakusikilize. Wakusikilize wakuu.
Alitoka Kigoma, shetani akataka kujitukuza, lakini akaaibika.
Valentina Msemo anasogea wakati askofu anasema kuhusu. Amen. Tunashukuru sana. Ehe. Msema nyingi hatusemi. Makofi kwa Yesu. Amesema usijue. 10,000 kutoka Yes kwa baba yetu Jumanne jioni Mwambenja.
Ibuko.
Chezea wewe.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Makofi kwa Yesu. Shilingi 10,000. Huyu mzee wa kanisa kiongozi Mbalizi, natoje shilingi 5,000 kiongozi Mbalizi na mwili wote huu.
haleluya,
Wewe vipi wewe? Mafuta yote nimekupa alafu shilingi 5,000 Valentina Msemo mzee kiongozi toka Mbalizi. Amen.
haleluya.
Mama Bakalele anataka muagize pale mtu naona.
Ndio.
Sio kawaida yake Mama Bakalele, kwa hiyo muda sio mrefu mtamuona hapa. Skola Kalinga nimekuona, njoo mara moja. Asante Mama Gwakisa Mwakilema. Inawezekana ukasuka nywele sawa na mkurugenzi alafu ushindwe kutoa mchango. Chezea wewe. 2,000, makofi kwa Yesu.
Amen.
1,000 mtoto wetu kwa Pastor Richard Mwaswani.
Amen. Amen.
Aha. Njoo. Njoo Rukia. Njoo mshirika wa Maiko Kolima. Nimeimba na wewe kwaya wakumbuke. Njoo. Inawezekana ukapendeza hivyo afu katoka bila kutoa kitu hapa. Makofi kwa Yesu kwa ajili yake. Lucy Kifuna, njoo. Njoo, njoo. Bado 30,000. Tunataka watu historia tuondoke nayo hapa. Jamani makofi, ukivaa nguo nzuri hata muone unakuwa na tofauti. Mwanangu, 5,000 makofi kwa Yesu.
Haleluya.
Mshirika wa Michael Kolima.
Haleluya.
Kijana wa Mpokima yule akivaa nanilia yuko peke yao hapa.
Iandike.
Nuru Shemasi wa Mbalizi 5,000 mwanangu wewe Shemasi. Chezea wewe mwanangu. Ameleta shilingi 4,000 mage. Mungu akupe nanilia kufika mwaka kesho tunanilie nanilie. Makofi kwa Yesu jamani. Nimeshatamka itakuwa hiyo. Amen. Amekuja alikuwa bado sasa kamanda huyu. Chezea, amevaa nguo wote hamjavaa kama aliyovaa yeye. Chezea, chezea mama mchungaji Bakale, mama mtunza hazina wa jimbo letu la Mbeya. Makofi kwa Yesu, 10,000 ameleta.
Ziko 29. Ifeli 30. Jamani, kwa mtu ameahidi 30, kwa hiyo na hii 30 tumemaliza shilingi 1000, bado 1000. Kwa hiyo bado analeta pale. Wakisa heshimu mafuta ya Mwaliapi Wakisa. Hapana. Hapana. Imeshafika. Kwa hiyo iache ya kwako. Baba tunamalizia. Anaongeza 10,000. Ameleta 2,000 nauli ya Dodoma. Amechukia msafa huyu mweni. Sasa nimuinue makamu askofu aliyelianzisha jambo hili kwa baraka, awatamkie baraka. Baada ya kutoka hapa mambo yakaeleweke huko mnakokwenda. Amen. Funga macho yako. DJ tulia wewe. DJ utachapa. Karibu baba wa
Niombe makutano sasa, simama mahali pale ulipo. Haya ndiyo maombi yetu ambayo tulikuwa tunaomba. Tunahitaji kanisa hili Mungu alibarikie kiuchumi, na matokeo ya kubarikiwa, hakika alama hii ikawe ni mwanzo wa mbegu nyingi kufurumia tunakokwenda. Tunahitaji taasisi iweze kustawi na kuleta heshima mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nyibuko. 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 Sawa. Twende haraka haraka tukomboe muda. Nyibuko. Nyibuko. Twende. Asante. Ninaomba mjiandae watu wa Mbalizi. Zawadi ya moja moja. Mbalizi, zawadi ya moja moja. Kutoka Mbalizi. Mbalizi kwa mchungaji wetu Juliana. Twende. Asante, mmevaa sare nzuri sana nyewe watoto. Haya, okoa muda, okoa muda.
Jiandae watu wa Mwanjelwa kwa pasta wetu Kisa Mwasumbi. Hiyo ni Mwanjelwa. Hiyo ni Mwanjelwa. Ninaomba ujiandae mtu wa Iyela.
Tafute kitu, wekeni hapo. Tafuteni kitenge, wekeni kwenye kitenge.
Stebo. Stebo kwaya, zawadi ya moja moja ya wote. Asante, basi nitawaiteni baadaye. Saa hizi baadaye. Twende. Twende Stebo baba, bado bado bado. Papile baba. Bado. Weka hela zingine zinakuja. Ujaze mifuko ya makoti. Ehe. Twende Stebo, twende. Kwaya Stebo. Ongeza mwendo, ongeza mwendo. Watoto wa makao makuu. Aha. Twende. Mmebarikiwa wanangu. Na ndivyo ilivyo. Sawa kabisa. Alafu nyie watu mliobarikiwa nyie, dakika 10. La? Itanji. Sante, mmebarikiwa, tumewaona. Itanji. Asante DJ. Asante DJ. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana awabariki. Sasa Lisa. Kutoka Mlangali tunaenda Muhela. Jiandae watu wa Muhela. Jiandae watu wa Muhela. Tuangalie mmenunua au mmetoboa. Safi sana. Jamani, naomba watoto
Tunakutegemea siku zote za maisha yetu. Wayunani kwaya tumekuja kwa mara nyingine tena kusifu jina lako Yehova. Tusaidie Baba.
toka Mabatini kwa Malungwe. Ndivyo tunavyoenda. Twende Mabatini.
Walikuwa na ujenzi. Uyolea kati. DJ, umeme umekatika.